Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar inatekeleza mfumo mageuzi ya kilimo kwa kuwezesha wakulima kupata pembejeo za kilimo kwa bei ya ruzuku ili kufikia kilimo biashara. Afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo INJINIA Idrisa Hassan Abdalla amesema hayo katika mafunzo elekezi kwa watoa huduma za ugani na pembejeo juu ya matumizi ya mbolea za Minjingu, ambapo amesisitiza mbolea ya ruzuku inauzwa kwa wakulima na sio wafanyabiashara.
Tunataka wakulima wetu wazalishe kibiashara zaidi. Hichi kilimo cha kujikimu tufike pahala isiwe ni nyimbo ya taifa. Tunafanya mageuzi ya mpango wa kilimo kuhakikisha kwamba kuna uzalishwaji wa mazao kibiashara zaidi. Na sababu ya kufanya hivyo tunazo. Twendeni tukawasaidie wakulima wetu. Kupanda mapikipiki, mliobahatika pikipiki, mliona baskeli, mliona magari, kupungue. Hasa katika kipindi cha misimu ya kilimo. Twendeni tukawatumikia. Unapanda pikipiki kwa kwenda kumtumikia mkulima. Hichi ni kipindi cha siasa. Hichi ni kipindi cha siasa. Siasa sisi sio kazi yetu. Unataka siasa, tundika daluga, ingia kwenye siasa. Lakini sisi tunakutaka wewe madhali upo kazini uende kuhudumia wakulima, hasa katika kipindi hichi cha msimu. Mbolea inauzwa kwa bei ya ruzuku. Ni afadhali ibakie. Nimesikia statement moja hapa kwamba hata wafanyabiashara wanakwenda kununua mbolea yetu halafu wanaiuza. What if wanaimaliza? Na wakulima hawajapata mbolea, na wakulima maskini ndio waliolengwa. Tutakuja kujibu nini serikali? Wanaotaka mbolea kwenda kuuza, profesa ataleta mbolea yake hapa. Waende wakanunue huko wauze. Sisi mbolea yetu tunawapa wakulima wanyonge, iwasaidie. Hatutouza mbolea ya ruzuku kwa matajiri wanaotaka kwenda kufungua maduka yao. Kosa hilo lisifanyike. Sisi niko clear, mnanielewa vizuri? Hatuendi kuwauzia matajiri mbolea, wakiimaliza halafu wakaanza kuwanyanyasa wakulima, tutakuja kujibu nini? Ni afadhali mbolea ibakie. Ninyi ni mabwana na mabibi shamba, mnamjua yupi ni mkulima, yupi ni tajiri na yupi. Kwanza mtu anakuja anataka kilo 2 sana, unajiuliza mwenyewe kwa akili yako. Hatukimbilii pesa, ndio maana nilisema tutumie na utaalamu. Makosa yale yaliyofanyika nyuma ya watu kuchukua mbolea wakaenda kuipeleka wanakotaka kwa sababu ya bei ya ruzuku yasitokee tena.
Mapema afisa mauzo wa kampuni ya Minjingu Dr. Mshindo Msolla amesema wanaendelea kuelimisha wakulima kulima kwa tija.
Jina naitwa Dr. Mshindo Msolla, ni mkuu wa idara ya kilimo wa kampuni ya mbolea Minjingu. Leo tuko Pemba kwa makusudio mawili. Kwanza ni kutoa elimu, uelimishaji kwa maafisa ugani wote wa Pemba ya namna ya matumizi bora ya mbolea za Minjingu hususan kwenye zao la mpunga, mahindi pamoja na mboga mboga. Tunafanya hivi kwa sababu kuwa na mbolea bora, mbolea za Minjingu ni mbolea bora, lakini kuwa na mbolea bora haitoshi kama mtu hajui matumizi sahihi. Kwa hiyo hapa tumekutana na maafisa ugani wote na maafisa ugani ngazi ya wilaya na vijiji. Lengo kubwa ni kueleza matumizi sahihi ya mbolea hizi mbili, hususan nafaka kama mbolea ya kupandia kwenye mazao haya ya mpunga na Kani Plus mbolea za Minjingu kwa ajili ya zao la mpunga kwenye kukuzia. Kwa hiyo tumetoa maelezo sahihi ya lini anatakiwa aitumie kwa kiwango gani kwenye kupandia na lini aitumie kwa kiwango kipi na ni mara ngapi kwenye mbolea ile ya kukuzia. Imani yangu ni kwamba na kulingana na maelezo ambayo tumekaa muda mrefu na maswali, wengi wamepata ule uelewa. Kwa hiyo ambacho tumewasisitiza ni kwamba kwenye maeneo yao ambao wanatoka wakajitahidi sana kusimamia ili mkulima azingatie mambo matatu: muda wa kuweka, kiwango cha kuweka na muda wa kuweka pia mbolea kukuzia. Akifanya hivyo na wasimamie masuala yote yale ya ugani. Lakini eneo la pili ambalo tumelizungumzia hapa ni namna ya uboreshaji wa mazao ya bustani kwa huku Pemba. Lakini tumelichukulia kipaumbele zao la migomba.
Pemba migomba inalimwa mingi sana, lakini mingi na hali mbaya. Kwa hiyo cha kwanza tutawaelekeza wakulima kanuni bora ya uzalishaji wa zao la mgomba, lakini pia na matumizi ya mbolea. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya mbolea Minjingu tumekubali kufanya yafuatayo. Tutawaletea kilo 250 za mbolea ambazo ya asili kwa 100% ile Minjingu Organic Hyperphosphate. Lengo la mbolea hii ni kuja kuchagua baadhi ya wakulima ambao watachaguliwa na idara za kilimo waweze kupandia migomba ili waone tofauti kati ya kupanda kwenye mchanga na kupanda kutumia mbolea ile ambayo ni ya asili. Lakini kundi la pili watakuwa na wale wakulima ambao watapatia mbolea ya NPK Pamba ambayo ni mbolea mahususi pia kwa ajili ya mazao ya bustani, mgomba ukiwepo.